Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa leo Septemba mosi, na tuanze na gazeti hili la Mwananchi. Kubwa, kitanzi kipya cha mawaziri ni changamoto zilizokita mizizi kwenye wizara walikopelekwa wateule wapya waliohamishwa. Ipo zaidi hapo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe, ikiwemo pia Biteko katikati ya umeme. Haya, leo ndio uapisho kwa wale mawaziri wateule unataraji kufanyika katika ikulu ndogo kule Zanzibar.
Siku ya kuapisha.
Mbali na taarifa hiyo kubwa, kumekuwa na taarifa nyingine ikiwemo Kikwete akerwa wanafunzi kufeli sayansi, ashauri mikakati ambayo utaipata hapo. Bunge lapitisha itifaki ya biashara kwa tahadhari, siri mauaji ya bilionea wa madini pamoja na mwanawe. Ipo pia taarifa hiyo. Na Samia ataja manufaa tamasha la Kizimkazi, ikiwa jana ndio kilele cha tamasha hilo. Lakini rais wa 8 ang'olewa madarakani na jeshi. Haya, na mapinduzi ya Afrika tumeshuhudia katika mataifa mbalimbali, hususan hivi karibuni na kwake Rais Ali Bongo.
Na imekuwa mfululizo kama wanasubiriana hivi kwamba aanze fulani aanze fulani alafu atafuata fulani. Haya. Kutoka hapo tutazame chapa nyingine imeandika nini hii leo kwenye ukurasa wake wa mbele. Ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele inasema mchakato wa katiba mpya usisubirishwe, ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini kulia kuna taarifa inasema kesi mauaji ya dada bilionea Msuya, mke wa bilionea Msuya alikuwa na ugomvi wa mali na wifi yake, ni miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Upande wa kushoto chini kabisa kuna taarifa inasema tuwalinde watoto wetu, taifa linakosa uendelevu. Ni nukuu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwenye picha anaonekana akiteta jambo na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Wakati juu kuna taarifa inasema kutunukiwa kwa kunusuru majeruhi ajali ya gari la wagonjwa ikilifikisha hospitalini, miongoni mwa habari pia ambazo zimepatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kiufupi hayo ndio ambayo yanapatikana, huku habari kubwa ikisema mchakato wa katiba mpya usisubirishwe, ni nukuu kutoka kwenye jukwaa la katiba. Huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na hayo ndio ambayo yameandikwa kwa ufupi.
Tugeukie gazeti lingine na Habari Leo inaandika Samia aita maoni dira ya maendeleo, ajivunia miradi tamasha la Kizimkazi, serikali ya mapinduzi Zanzibar ya msifu kutoa somo la upendo. Majaliwa aagiza liongeze watalii na Kinana alipongeza kuimarisha muungano. TPA yatangaza zabuni gati za kontena Dar es Salaam. JK akerwa na wanafunzi kufeli hisabati, moja kati ya somo ambalo kumekuwa na maoni tofauti pia juu ya hilo, licha ya kuwa ufaulu umekuwa si mzuri, lakini zipo jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika ili kuongeza uelewa katika somo hilo. Nape aagiza PAPU ifikishe huduma za posta vijijini. Mkurugenzi Arusha na wenzake jela miaka 20. Shahidi apangua hoja mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Moto jengo la wahamiaji waua zaidi ya watu 70, huku PSSSF yawekeza trilioni 8 na yalipa mafao trilioni 1.3.
Haya, huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na hayo ndio makubwa ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hilo. Moja kwa moja tuangalie chapa nyingine imeandika nini hii leo kwenye ukurasa wake wa mbele. Ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari picha ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa akihutubia hapo jana katika kilele cha tamasha la Kizimkazi. Chini maandishi yanasomeka tamasha la Kizimkazi kukuza maendeleo yetu, ni nukuu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wakiendelea kusema asisitiza vijana kurithishwa mila silka njema. Pia ni miongoni mwa ambayo yameandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti La Zanzibar Leo. Chini kuna taarifa inasema huduma za maji kuwafikia wananchi wote, ni nukuu kutoka kwa Hemed. Lakini upande wa kulia kuna taarifa inasema waziri wa ulinzi wa China ahimiza ushirikiano na Afrika. Ni miongoni pia mwa taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Na kiufupi hayo ndio makubwa yanayopatikana kwenye gazeti hilo.
Zanzibar Leo.
Yes, Zanzibar Leo.
Naam. Baada ya hili sasa tuangalie Majira. Rais Samia awakuna wanaharakati nchini, ni kwa uteuzi wa Dr. Pindi Chana kuongoza Wizara ya Katiba, wasema ni mwanzo mzuri katika safari ya kutafuta katiba mpya. Bunge lapitisha azimio itifaki biashara SADC PSSSF yalipa madai ya trilioni 1.3. Baba na mtoto wauawa kikatili, na ni moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa ni
Jirudia kwenye magazeti kadhaa.
Na jela miaka 20 kwa meno ya tembo, watu 63 wafariki katika moto kule Afrika Kusini. Imekuwa ni taarifa kubwa pia, moto ambao umezuka katika ghorofa lile ambalo limeathiri watu mbalimbali, wengine wakiwa majeruhi, lakini wengine wakipoteza maisha. Namna ya kukabili magonjwa sugu ya mfumo wa hewa, utapata kuhusiana na makala hiyo kwa kina katika gazeti hili la Majira.
Haya, hao ni Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele wakiwa wameandika hivyo. Tukamilishe na Uhuru. Taarifa kubwa inasema Rais Samia atoa maagizo matatu, ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na yote haya yakiwa yamejiri katika tamasha la Kizimkazi, na yameandikwa hapo yale yote ambayo ameagiza. Na chini kwenye habari picha anaonekana Abdulrahman Kinana, lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wote wakiwa pamoja na wakishangilia jambo kwenye tamasha la Kizimkazi hapo jana. Wakati huo upande wa kushoto kuna taarifa inasema JK ataka wenye shahada wafundishe awali na msingi. Ni miongoni mwa maoni ambayo ametoa jana kwamba nchi za wenzetu kwenye elimu wamewekeza sana na watu waliosoma sana ndio wanaokuwa walimu na kufundisha level hizi za kawaida. Kwa alizungumzia kwamba anatamani kuona wasomi wakubwa nchini wakirejea kwenye kada ya elimu na kuweza kufundisha. Miaka 17 ya udhibiti wa EWURA nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani na ikiwa imeandikwa hapo, lakini serikali yajipanga tishio la El Nino, miongoni pia mwa mijadala mikubwa na ambayo imekuwa ikizungumzwa sana katika siku za hivi karibuni, ambayo inataraji kuanza mwishoni mwanzoni mwa mwezi Oktoba pale. Mwezi Oktoba, mwezi wa 10, El Nino inaweza ikaanza hapa Tanzania katika baadhi ya mikoa ambayo ilitajwa. DC Shaka awaka mtoto kumwagiwa maji ya moto ni miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini juu kabisa kuna taarifa inasema mke wa bilionia Msuya adaiwa alianza kuuza mali za mumewe. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Bilioni 216 zatumika kulipa malimbikizo ya watumishi, miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Na mwisho kabisa, serikali yapata dawa mila potofu ya kuwekeza mke akiwa tumboni, ni miongoni pia mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Na ndilo gazeti ambalo kwa sasa tunahitimisha nalo. Tuangalie taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.
Azam TV, burudani kwa wote.